Ya Freemason. Huyu jamaa alikuwa anakufa. Na anakufa ghafla tu au mke. Angalia.
Hapa Saitabao.
Saitabao.
Ndio.
Saitabao ni wapi?
Cha jirani hapo.
Cha jirani.
Eh.
Masaile, unanijua?
Ndio. Nakusikia namba 7.
Unanisikia?
Eh.
Oh. Nani anasema nitabirie?
Tabiri.
Haya tumbo ni moto. Yes. Mzee, kuna kitu kiko nyumbani kwako. Naonyeshwa uchawi uko nyumbani kwako unaozunguka mpaka karibu na kajiko. Wakati naangalia kakajiko kinatoka kwenye jiko, na kuna wakati alionekana nyoka jikoni akipita. Bwana wako. Nani aende na huyu? Nenda sasa hivi. Mke wako yuko wapi? Yuko nyumbani? Kimbia hiyo kitu. Ah, hii ni nyota, hii ni lile ile ya nani ya mashetani. Njoo angalia. Hii pete unani alikupaga? Hujawahi kwenda kwa mganga akakupa pete ya pesa?
Hapana, hapana.
Hiyo ni pete ya pesa ambayo imefungwa kwenye nani? Angalia. Angalia hiyo nembo, mtu anayejua mambo alama ya Freemason. Angalia nembo ya Freemason. Kuna kitu iko hapo mtumishi. Naona kitu nyeusi hapo. Chomoa. Chomoa. Kuna dawa iko hapo.
Hizi nywele baba.
Ni nywele. Fungua kwa huku pia.
Hilo ni dawa tena baba.
Alafu hiyo dawa mimini iko chini. Kuna dawa iko hapo, miminia hapo chini. Tunafungua kila kitu vifungo vyao. Naomba ile maji ya birika. Mimina chini. Angalia, angalia hiyo dawa ilivyo. Angalia ni kwamba hiyo nani kumbe ni kibuyu. Ni kitu yenye nani ndani kumbe imejaa dawa. Nyanyua tena. Nyanyua tena kwa ajili ya kamera. Yaani unachoona kikubwa ni ile alama ya Freemason. Huyu jamaa alikuwa anakufa. Na anakufa ghafla tu au mke. Angalia, mulika chini nani ilivyomwagwa kitu ambayo imejaa kwenye hiyo. Uchawi mweusi wameambatanisha nao. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua, weka hapo mtumishi. Sema kwa jina la Yesu. Tunakemea roho ya Freemason kwenye familia zetu. Kwa huyu ndugu iondoke. Amen. Na kuna kitu ambacho kiko ndani ya damu yako. Sijui kama unajua. Unajua umeathirika? Unajua kabisa una HIV. Okay. Naonyeshwa kitu ambacho kiko kwenye damu inatembea ambayo inataka ikue.
Nipeleke nyumbani.
Eh?
Nisaidie baba. Asubuhi nikaona ananiambia nipeleke nyumbani, nikamwambia usipeleke nyumbani, nakupeleka kwenye maombi.
Walikuwa wanataka mpeleke nyumbani ni wapi?
Anataka nipeleke nyumbani Moshi.
Kwao ni Moshi?
Ndio.
Oh my God. Mama unijui? Sasa mimi najuaje wewe umeathirika una hiyo kitu? Mimi najuaje? Eh? Umewahi kuniambia? Eh? Sasa na tayari karibia inakudondosha sasa. Na kitakacho kuponya haraka ni moto wa Mungu ukishikilia. Atakapokuwa na moto akawasha huko ndani, wale wadudu watateketea. Ile ukimwi itaisha. Mama nisikilize. 1 2 3. Naona 1 2 3. Mungu amenituma kwa ajili yako. Mume wako yuko wapi? Hayupo. Umewahi kuonewa ukaacha au imekuwaje? Uliachana naye? Kwa sababu gani?
Leo.
Oh, mlevi. Na wewe ulikuwa unakunywa?
Leo nikaacha.
Umeshaacha? Mama, huyu ndugu yako?
Ndio baba.
Unamjulia wapi huyu?
Ni dadangu.
Fungua mdomo wako. Utasikia napokupa hii itapita kwenye damu. Itaanza kuua wale wadudu. Meza ya maji ya birika. Fungua mdomo tena. Meza ya maji ya birika. Kuanzia saa hii, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, naponya damu yako. Naponya damu yako. Pona, pona, pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu.